Ingawa Ishmael ni baba wa Waarabu na Waarabu wanamtambua kama baba wa Waarabu, na Hajiri anaitwa bibi wa Waarabu, lakini hakuna taifa moja ambalo uzao wa Ishmaeli kama yeye umetengeneza taifa moja. Na makabila yale 12 ndiyo yamesambaa kwenye hiyo mataifa ya Mashariki ya Kati yote na mataifa mengine ya jirani na pembezoni. Na wewe haijalishi una umri gani, hata kama una miaka 100, toka unakuwa ukisikia Syria, ukisikia Lebanon, ukisikia Iraq, ukisikia Iran, unajua kinachofuata ni mkono wa mtu juu ya mtu mwingine na mikono ya watu wote juu ya huyo mtu. Hicho kitu kilionekana toka Mwanzo 16:12. Ameambiwa huyu mtoto atakuwa kabila 12, maseidi 12. Atasambaa juu ya uso wa nchi, atakuwa mwingi wala si mchache. Uzao wa Kiarabu huko milioni 400 leo duniani, milioni 400 leo. Ndugu yake aliyezaliwa naye wako milioni 15, yani pale Israeli peke yake Wayahudi walioko pale wako milioni 10, na waliosambaa duniani maeneo tofauti tofauti wako milioni 5. Wayahudi wote wako milioni 10. Huyo ni mdogo, ni uzao wa mdogo mtu. Kaka mtu wako milioni 40. Ni mbegu hiyo imesambazwa hivi, halafu jangwani na ikamea, na wakaambiwa ninyi, mama uliyezaa duniani, acha afukuzwe na Ibrahimu, acha aondolewe kwenye mikono ya Sara. Umezaa mtu punda mwitu ambaye mkono wake utajua kuwa juu ya kila mtu, na mkono wa kila mtu utakuwa juu yake. Atapigwa makofi na kila mtu, naye atapiga kofi kila mtu. Piga nikupige, piga nikupige, piga nikupige, ndio maisha yake. Si kwamba uzao wa Mwarabu haukuwepo wakati wanapokea ahadi. Kumbuka baba Ibrahimu ametokea Irani, Uru wa Wakaldayo. Iraki ilikuwepo. Unaposikia Babeli, dola la Babeli unapolisikia ni Irani ya sasa. Unaposikia Uajemi ni Irani ya sasa. Unaposikia Uamedi ni Iraki ya sasa. Walikuweko. Ila huyo alipokuja hakuruhusiwa kuwa taifa linalojitegemea. Alimwagwa kama mbegu kwenye shamba lenye watu tayari, ila akanyunyiziwa hivi. Kuanzia Misri huku akanyunyiziwa Mashariki ya Kati yote na Uarabu yote hiyo, Asia hiyo akanyunyiziwa. Unabii wa kumhusu ni nini? Ni kwamba mkono wake utapigana na kila mtu na kila mtu atapigana na yeye. Haya, ishi na huyo mtu mkaoane. Atagombana na kila mtu na kila mtu atagombana naye. Haya, fanya naye biashara. Akiwa mpole sana kabla hajapigana na wewe, afadhali mbwa mwitu. Ni punda mwitu. NIV anasema is a wild donkey of a man. Ukiona mnyama yoyote, na unisikilize vizuri, ukiona mnyama yoyote mzuri ila wenzako hawamfugi nyumbani, usijifanye unajua sana. Hafugiki, wameshajaribu wengine. Hafugiki. Yaani ukiona mbogo ana mwili mzuri kama wa ng'ombe, akipigwa na jua anafanya kuwakawaka hivi, unasema huyu ni kitundika kwenye mizani, umaskini nimemaliza. Pembe zake hazitofauti sana, pua yake haitofautiani sana, ni ng'ombe tu.
Ila ukiona wenzako wamemwacha porini, mwache porini. Hao wenzako ambao hawajamchukua mbogo kutoka porini wakaenda wakamkamua, wewe na kupenda kwako kula, unataka kuonja maziwa ya kila kitu, kila kitu unataka kukinyonya, na umeona mbogo unataka ukaikamue, kitakacho kukuta watatusimulia ndugu zako, sio wewe. Hakifugiki. Ndio maana wakamwacha anapendeza yuko kule. Pundamilia ni mzuri, hamna mnyama nyumbani mzuri kama pundamilia. Yupo jamani? Mzuri. Ukiona wenzako wamemwacha porini, mwachie huko huko. Sasa kuna watu mnajikuta mnatembea na hiyo roho ya Ishmaeli. Yaani maisha yako wewe yote ni vita tu, ili ule ni vita, bila hujapigana hujala. Maisha yako yote wewe ni vita tu, ili usomeshe ni vita, hujapigana hujasomesha. Maisha yako wewe yote ni vita, ili upate chochote ni umepigana. Na watu wote wako kinyume chako na wewe uko kinyume cha kila mtu. Hujahonga, hujapata. Sasa roho hiyo ikiwa ndani ya kazi zako ni roho ya Ishmaeli. Punda mwitu. Angesema punda, unasema huyu sio shida, tutasukumana, maana punda anaweza, unaweza ukaishi na punda, si ndio? Atakubebea mizigo hata wewe mwenyewe utakapo juu na namna gani amezoeleka. Ila ni punda nini? Mwitu. Absalom mtoto wa Daudi alipopindua serikali ya Daudi baba yake, akadanganywa na washauri wake, wakamwambia wafalme wote na mashujaa hupanda farasi wakienda vitani. Wewe leo hii unampiga baba yako Daudi, shujaa wa vita. Usiende na farasi kama wafalme wengine, wala usipande gari ya farasi kama wafalme wengine, wala usiende na ngamia kama watu wengine. Jitofautishe, uwe mtu wa tofauti. Akamwambia chukua nini? Nyumbu. Chukua nyumbu, ndio waliomshauri. Chukua nyumbu ili uwe mkubwa kuliko babako. Nyumbu wale wanaofanya utalii kule wanamuita zero brain. Yaani akili yake haina uwezo wa kutunza kumbukumbu kabisa. Kwa hiyo hata akiwa anamkimbia simba, baada ya sekunde 3 amesahau anakimbia nini. Kwa hiyo itabidi aangalie nyuma, akiona anakimbizwa ndio angalau anazinduka kwamba kumbe niko kwenye hatari, aendelee kufanya nini? Kukimbia. Ila kinachomsaidia akili kidogo iliyobaki ni kwamba pundamilia ana akili. Kwa hiyo anakaa karibu na pundamilia, na kwamba amfuate pundamilia. Pundamilia anakoenda ndipo anafanya nini? Ndiko anakoenda, ndivyo anavyoishi. Ndio maana unaambiwa tembea na watu wenye akili, ili hata kama umepungukiwa tutaona akili zako kwenye maisha yako. Sasa mbingu zikaamua kumwambia mwanamke ili asije akalalamika milele. Akamwambia, nimemuondoa kwenye nyumba ya Ibrahim asikuwe na Isaka, kwa sababu mama, kwa bahati mbaya huyu kiumbe uliyezaa ni punda mwitu ambaye mkono wake utakuwa kinyume cha watu wote, na mikono ya watu wote itakuwa kinyume chake, na atakuwa adui wa ndugu zake wote. Hiyo roho ikikusogelea, vitu vyako huwezi ukavifaidi, na maisha yako huwezi ukayafurahia, na kazi zako huwezi ukazifurahia, maana zimeingiwa na roho ya Ishmaeli. Ndio maana Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Usipoingia kwa Isaka, umeingia kwenye mambo makubwa sana, umeingia kwenye mambo mengine kabisa. Uzao wake ni punda mwitu na ni wa vita. Yoyote miongoni mwenu mwenye uzao uliobeba roho ya Ishmaeli, Ninautakasa uzao wako kwa damu ya Yesu. Uzao wako hautakuwa uzao wa punda mwitu. Uzao wako hautakuwa uzao wa vita. Uzao wako hautakuwa uzao wa magomvi. Uzao wako hautakuwa uzao wa uharibifu katika jina la Yesu. Bwana atakupa kutoka kwenye hiyo roho. Eh?
Baada ya kuombewa sasa hivi, mama anasikia, macho yake yanaona.
Ndio. Ehe. Eh.
Mungu wako amemfungua baba.